Wewe? Na swala gani aliyokuja taghuti gani akamwambia chukua mziki lete kwenye harusi yako? Watu wakakatika pale kwenye harusi. Tuusome Uislamu, tuwasomeshe wake zetu Uislamu, tuwasomeshe watoto wetu Uislamu, tuusimamie Uislamu katika maskuli, Uislamu katika masoko, mabarabarani, mabichi, maeneo ya public na maeneo mengine. Uislamu tuusimamie, yatosha Uislamu. Hisabu nyingine zote zaweza kuwa tu hesabu za ziada, lakini Uislamu ndio unabeba sababu zote. Kwa maana sababu kuu ni watu kurudi katika dini. Hatta tarji'u ila dini alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Allah anasema nyinyi lazimieni na nafsi zenu na dini, hatawadhuru atakayepotea ikiwa nyinyi mmeongoka. Hawa watu washenzi wanaokuja wasiokuwa na dini hawatokudhuruni kama nyinyi mmeongoka. Wewe una mafunzo, huyu ni mshenzi katembea uchi, wewe jicho lako ni moja tu ambalo la dharura umeona, usitazame tena, nenda zako. Uislamu umekufundisha. Tizama mkeo na mtoto wako, huyu ni jirani mbaya, wewe tizama mtoto wako na mkeo, tizama familia yako. Alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum. Allah anasema lazimieni nafsi zenu, nafsi zenu mzisomeshe dini, watoto wenu, familia zenu, hatokudhuruni atakayepotea. Haina maana ambao waweza fahamu kwamba kwa hiyo haya mengine hii ni sehemu. Tunajua kwamba jamii ni kitu kinajitegemea. Jirani atakiwa awe mwema, mambo mengine ya kijamii yatakiwa yazuiliwe ili kuwazuia watoto wetu wasiathirike. Lakini ikiwa hakuna budi, lazima nafsi yako wewe pambana na wajibu wako. Kwa kiasi kikubwa jamii yetu imefika pabaya. Achia kwamba ni watu wametengenezwa, kuna sera mbovu. Sisi wenyewe hatutaki Uislamu. Harusi za Kiislamu zina mziki. Nani alokulazimisha wewe? Na swala gani aliyokuja taghuti gani akakwambia chukua mziki lete kwenye harusi yako? Watu wakakatika pale kwenye harusi. Nani alokulazimisha? Harusi zina vijamvi sasa hivi. Vijamvi maana yake ni mziki wa kizamani kama wakina Juma Bano. Watu wanacheza mziki huo wakiwa wamekaa chini kwenye majamvi, ndio inaitwa kijamvi. Wanakula na mrungi, mirungi, kuna pombe wanakunywa, lakini kuna vinywaji vinavyotengenezwa na ukwaju na kungu. Wanawake pale wanakula ili waweze kulegeza macho na kazi, wapate kidogo handasa. Hivi ni vijamvi vyafanyika kwenye harusi, sio za Kikristo. Kama huku kwenu hakuna, kwetu zipo. Sio Wakristo wanaofanya harusi hizi, ni Waislamu. Na jana shehe kaja piga dufu la maulidi, siku ya pili kijamvi, nyumba hiyo hiyo. Shehe amaliza asindikizwa na tunajaribu testi, majaribio, halo halo. Shehe kashamaliza kupiga dufu la maulidi. Hao shehe zenu, nadhani mmenielewa, sio mashehe hawa. Alafu baadaye kinakuja kijamvi, watu wanacheza uchi wanawake. Haya yafanyika kwenye harusi za Waislamu. Mmelazimishwa na nani? Sisi Waislamu yatakiwa turudi katika dini. Tumekataa Uislamu, ndio maana tumekuwa madhalili. Wanakuja watu wa ovyo, sisi twawaogopa, twawaachia wafanye mambo ya ovyo, kwa sababu sisi wenyewe ule Uislamu hatuutaki. Yale mambo tuyapenda na kuyafurahikia, yale yanayokwenda kinyume na maadili. Ni wajibu wetu kurudi katika dini. Ni wajibu wetu sisi kurudi kwa Allah tabarak wa taala. Ni wajibu wetu kurudi kwenye mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameondoka, ametuachia Uislamu umekamilika. Kila kitu, ibada, tabia zote zimefundishwa, miamala ya biashara, namna ya kuvaa wanaume, namna ya kuvaa wanawake, adabu za kusalimiana, adabu za ujirani, kila kitu tumefundishwa sisi. Kuzungumza uzungumzeje, kama hii ni kila kitu mpaka namna ya kuingia chooni tumefundishwa. Sisi tutakiwa turudi tu katika dini.